Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Pengine asingekuwa Sir Alex Ferguson, leo tusingezungumzia historia na rekodi za Ronaldo. Ni ngumu sana kupuuzia jina la mtu huyu katika mafanikio ya Ronaldo. Mmoja kati ya wanadamu wenye rekodi nyingi kiganjani, sio Ronaldo peke yake, bali mastaa wengi waliopita chini ya mikono yake, maisha yao yalibadilika. Kwangu mimi huyu ndiye meneja bora kumshuhudia tangu nimekuja duniani na kuujua mpira. Mafanikio yake ni makubwa sana, ila zaidi ni namna alivyoacha alama katika roho za wachezaji wake hodari. Leo nitaongelea mchango wake wa kibabe mbele ya Cristiano Ronaldo. Kauli yake moja ilibadili kila kitu. Baada ya usajili wake kutoka Sport Lisbon mwaka 2003, kijana wa miaka 17, Cristiano Ronaldo alionyesha ubora mkubwa huku mengi makubwa yakitabiriwa juu yake. Winga machachari mwenye kipaji cha ajabu, ila alijawa na uchoyo uliowakera sana hadi wachezaji wenzie. Sehemu ya kutoa moja, Ronaldo alitaka kupiga chenga na kupoteza mali. Ilifika muda hata Alex Ferguson alizichoka chenga za Ronaldo, na kuna siku alisababisha amwage machozi mbele ya wenzie. Mwandishi wa kitabu cha The Biography Guillaume Balague ameandika, katika dressing room Fergie alishindwa kujizuia. Alimwambia Ronaldo, unahisi wewe ni nani? Kamwe hutokuwa mchezaji bora kama utaendelea kufanya hivi. Ronaldo alilia baada ya kauli hii mbele ya kaka zake, sababu aliambiwa ukweli kwa ukali. Hakuna hata mchezaji mmoja aliyembembeleza. Walitaka ajifunze kuwa yuko jeshini kupambana na sio nyumbani kwa bibi anaelea kizembe wajukuu zake. Kuna muda vyumbani zilisikika sauti za wenzie, lia mtoto, lia mtoto, kelele zilizokuwa zinampa uchizi Cristiano Ronaldo na kufanya mazoezi ya kufa mtu. Wenzie walimwongezea wigo wa kutisha zaidi ya huku Fergie akiongeza vitu vingi katika ubora wake mpaka alipokuwa star wa dunia. Leo hii jina lake lipo miongoni mwa nyota watano bora waliowahi kubutua mpira. Nyuma ya hasira zote yuko mzee mwenye hasira kibao za kushinda. Leo ni siku pekee kwa Alex Ferguson akitimiza miaka 80. Makala hii imeandikwa na Petro Michael ambaye inapatikana katika ukurasa wake wa Instagram katika jina la Petro Michael na kusimuliwa nami Almanus Masenga. Unaweza kunifollow pale Instagram natumia @Almanus. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.